Mtazamaji wa M24 Online Media, hapa tuko eneo la Mwanza Kusini ambapo wengi tunapafahamu kama karakana ya meli, ambapo wengi tunapafahamu kwamba ni sehemu ya kutengenezea meli. Kama unavyoona hapa nyuma yangu, mtazamaji wa M24 Online, huu ni mradi wa maendeleo ambao ni MV Mwanza hapa kazi tu. Na mradi huu, meli hii itakapokamilika, mtazamaji, itakuwa imetumia gharama za bilioni 108, lakini pia meli hii itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200. Meli hii mtazamaji wa M24 Online Media itakuwa na uwezo wa kubeba magari makubwa matatu, lakini magari madogo 20. Na mradi huu, mtazamaji wa M24 Online Media, umeanza kujengwa 2019 na unatarajia kumalizika 2023 mnamo mwezi wa 5. Lakini mtazamaji wa M24 Online Media, leo hii Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa atakuwa eneo hili, na lengo la kuja hapa ni kuangalia mradi huu ambao umefikia 75% unaendelea vipi, lakini pia atapata nafasi ya kuzungumza na Watanzania ambao wamehudhuria katika eneo hili. Mtazamaji wa M24 Online Media, tuongozane twende moja kwa moja tukamsikilize Waziri Mkuu atasema nini katika miradi ambayo ameitembelea, na huu utakuwa ni mradi wake wa mwisho wa MV Mwanza hapa kazi tu. Naitwa Maridhia Ngemela, tufatane.
Miradi yetu ya kimkakati Mwanza oye! Mama Samia safi! Dr. Philip Mpango makamu wa rais oye! Na nyie wenyewe wana Mwanza oye! Meli yetu mmeiona, inapendeza. Kazi kweli kweli. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania safi sana. Nataka niwahakikishie tuko kazini. Ziara hii nimekuja maalum kuja kukagua miradi ya kimkakati. Miradi ya kimkakati maana yake nini? Ile miradi mikubwa ambayo italeta faida kubwa kwa wananchi walio kwenye maeneo ya mradi huo. Kutoka nimefika, jukumu langu lilikuwa kwanza nimeenda kukagua daraja JPM Bridge inayotoka Kigongo kwenda Busisi au Busisi kuja Kigongo, yenye urefu wa kilomita 3.2 yenye thamani ya bilioni 700. Faida za daraja lile na hatua iliyofikiwa leo. Na mimi nilipata bahati ya kwenda hapo mara 4, hii nimeenda jana mara 5 kufuatilia. Na wakati wote tukiwa hapo tulikuwa tunagombezana, tunakukemeana, lakini sasa mambo yanaenda vizuri. Na baada ya kumaliza pale, nilienda kukagua ujenzi wa reli ya kisasa ambayo sasa inaunganisha reli inayojengwa sasa mpaka Dar es Salaam. Mwanza oye! Leo hii treni yetu tulionayo tukitoka hapa saa hizi jioni na kesho kutwa saa 12 si saa 8 vile tena ajaliwae. Lakini hiki kitu kinachokuja unateleza saa 1 hapa, saa 8 chakula cha mchana huko, ingawa kiko kwenye treni, lakini ukiamua kukaa bila kula utaenda kula daa chakula cha mchana. Tanzania oye! Mama Samia oye! Nilikuwa nawaambia pale nilipokuwa kwenye kituo cha basi, watu wa Dodoma, ile reli na ile reli kutoka Dar mpaka Dodoma imekamilika na majaribio yashafanywa. Mabehewa yake yako majini yanakuja, yakija kule safari zinaanza. Leo mtu wa Dodoma anasafiri kwa basi masaa 9, lakini treni ile itakapoanza ni masaa 3 tu. Unatoka Dodoma asubuhi, unafika Dar, umesahau pochi, unarudi tena Dodoma kuja kuchukua pochi, unaenda tena kuchukua, unanunua, unasema hela zimeisha, unarudi tena Dodoma kuchukua hela, unakwenda na kurudi kulala Dodoma. Safi. Hiyo ndio Tanzania tunataka kuiona hiyo, sio na mashaka. Kwa hiyo nimekagua ule mradi jana, unaendelea vizuri na wako 14%. Na wale hawana deni na sisi tunawadai wao reli. Tulishawapa muda wa kuleta vifaa vyao vyote, kukagua maeneo watakayojenga, wameainisha na wameshaanza sasa 14%, na kwa spidi yao Isaka wala sio mbali, na wenyewe wanamaliza Njia ile mwezi wa 5 mwaka 2024. Na jana ile ile nilipata nafasi ya kwenda kuzindua mradi mkubwa pale Bugando. Mheshimiwa Rais alitoa fedha bilioni 3.7 kwa ajili ya kujenga eneo kliniki ya macho. Wana Mwanza, wana Mara, Simiyu, Kagera, Geita, Shinyanga, mlikuwa mnapata shida ukiugua macho, yale macho hasa yale ya kuugua ile mlikuwa mnaenda Dar es Salaam CCBRT, au wengine wanaamua kwenda KCMC Moshi, unalipa nauli, anayekusindikiza, kula, kulala ugenini. Nataka niwaambie pesa ambayo Mama Samia ameileta Mwanza imeshajenga, na jana nimezindua jengo na vifaa ndani, watu wanatibiwa, hamtalipa nauli tena, kila kitu kinaishia Bugando. Leo asubuhi nilienda kuwasalimia wananchi wa Irugwa kule visiwani Ukerewe, na kuna kisiwa kingine kinaitwa Ghana. Kule wakati wa kampeni tuliahidi kujenga kituo cha afya na kuimarisha shule. Pesa ishapelekwa milioni 630, milioni 130 shuleni, milioni 500 kituo cha afya. Leo naenda kukagua hiyo kazi na kuwasalimia wananchi na kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais. Kazi kule shuleni imekamilika na kituo cha afya kinaenda hatua nzuri. Nimetoka kituo cha mabasi Nyegezi. Nyie wana Mwanza mna bahati nyie. Nyie wana Mwanza nyie. Kituo cha mabasi cha kimkakati. Tunaposema kimkakati maana yake mabasi yake pale ni yale ya safari ndefu. Wametoka Uganda, wamepita Mtukula, Kiaka, Kagera, wanafika hapa, anakuta kituo kinachofanana na kile tunachokiona kwenye video kwa watu. Na sasa kiko kwetu hapa, bilioni 15 na mkandarasi yuko asilimia 98, bado viwili tu asilimia. Anamaliza maliza umeme na kuweka switch, kazi ishe ili kituo kianze. Na hapa Mwanza jiji tuna vituo viwili vikubwa vya kimkakati, Nyegezi kwa ajili ya mabasi yaendayo Dar es Salaam na maeneo mengine upande huu, lakini huku Ilemela kule Kisesa kituo cha mabasi kikubwa tena kina hoteli ya kulala wageni wakifika usiku, hakuna kutembea usiku, unalala hapo hapo. Hiyo ndio kituo cha kimkakati kwa ajili ya mabasi yanayokwenda Musoma, Mara, huko Musoma, Tarime mpaka Kenya. Kenya akitoka huko kwenye kituo cha ovyo akija hapa anakuta kituo kimetulia. Sisi lengo letu, yeyote mgeni kutoka nje ya Tanzania akija kwenye kituo cha Nyegezi, kwanza useme yes, yes, mshangaa maana yake. Kwa hiyo kinakamilika, kitaanza kazi karibuni. Haya, nimekuja hapa kwenye meli, si mmeiona? Nilikuja hapa mwaka jana, mwaka huu tarehe 7 mwezi wa 5, walikuwa hapo juu ya rangi kidogo tu, na mambo yalikuwa hayaendi. Kampuni ilikuwa inajenga, ilishauza kampuni yake na alishakuja kuchukua mwingine, lakini huyu mwingine huyu majukumu hayo mengine alikuwa hayataki, kwa sababu hakuanza yeye. Meli ingeenda, ingeisha hii meli. Tuliyesaini mkataba na kampuni yake, akauza hiyo kampuni, anaondoka, alafu aliyemuuzia anakuja, kuna shughuli nyingine hazitambui, yaani maana yake hatazifanya. Meli ingefikia hapa, ilikuwa karibu tuone macho hapa. Lakini mbili, kampuni ile ile wafanyakazi wake akaanza kuwarudisha, kuwapeleka kwao. Maana yake nini? Na wafanyakazi wa ndani akawatimua 100 na ngapi, akabaki si 14 tu. Maana yake nini? Angepanda basi na ndege na kuondoka, wale 12 wa hapa hapa wangebaki, wa kwake ashatangulia. Ndio kwa sababu tulinyang'anyana passport, hatoki mtu hapa mpaka waliondoka warudi. Najua kuna Watanzania wakasirika, oh, wawekezaji mmewanyang'anya, wanataka kutoroka, tuachie mradi likubwa hili, alafu lingekuwa mgeni wa nani? Mpaka ikawalazimisha kukaa chini na nchi yao na balozi wao, tukaelezana, tukakubaliana, kwanza kampuni iliyouza isiondoke, yenyewe hiyo ndio ijenge imalize meli yetu. Tukakubaliana wafanyakazi wote kutoka kwao walioondoka warudishwe nchini, waje waendelee na kazi yao.
Na wafanyakazi wa Tanzania 112 waliofukuzwa kazi warudishwe kazini na kazi ikamilike. Baada ya makubaliano akaniambia mwezi wa 11 tutakuwa tumemaliza kujenga jenga, vitabaki vidogo dogo. Ilikuwa nije mwezi wa 9, mimi nimekuja mwezi wa 10. Tusije tukadanganyana. Nataka niwaambie, niliposogea sogea hapa nikaanza kusikia raha kidogo. Nimeingia huko ndani nimefurahi. Wafanyakazi wote wapo na wale wa Tanzania wapo, na huko ndani wakuta wa Tanzania wameajiriwa na kampuni, mainjinia wanaaminika kufanya kazi za meli, na wengine wako wale gorofani unawaona wale. Tanzania oye! Mama Samia safi. 70% zilizofikiwa sio 73%, ni mwenendo mzuri. Na injinia Mtanzania anayesimamia amenihakikishia kwamba sasa mambo yote yale, zile dosari zote hazipo, sasa tunachapa kazi. Mimi nimeenda mpaka huku chini uvunguni huku kwa ndani ndani huku kwenda kuchungulia mashine zipo, mashine zile zipo na wanakamilisha. Nimeenda hapo katikati, nimeenda mpaka chumba kule captain, nimeona kuona chumba chake na mashine ziko njiani zinakuja. Kwa ujumla leo hii nimeridhishwa na kazi inayoendelea hapa kwenye hii meli, na Watanzania muamini kwamba kazi hapa inaenda vizuri. Msisitizo ni ule ule kwamba hapa kazi lazima ikamilike kwa 100%, na uzuri mpaka hapo walipofikia hawatudai kitu, sisi tunawadai meli. Tarehe ya kuingiza meli hii kwenye maji ni mwishoni mwa mwezi ujao wa 11. Hao walikuwa wanasema Novemba, mimi nasema mwezi wa 11. Kwa hiyo kazi zinaendelea. Hii ndio maana ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kwamba kazi iendelee, maanake kazi inaendelea.
Mtazamaji wa M24 Online Media, tumemaliza kumsikiliza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, lakini pia ameridhishwa na mradi huu wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Lakini pia kitu ambacho amekisisitiza zaidi ni kwamba wakandarasi ama mainjinia ambao ni wazao kwa hapa Tanzania ambao wamehusika pia kwa namna moja ama nyingine kujenga mradi huu wa MV Mwanza hapa kazi tu wapewe kipaumbele zaidi, lakini pia ikiwezekana pia waweze kuajiriwa kwa sababu wao ndio itakuwa tegemezi kubwa kwa hapa nchini Tanzania kwa miradi mingine ya ujenzi wa meli ambapo utakavyojitokeza. Lakini pia kwa upande wa Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama tawala kwa hapa mkoa wa Mwanza kupitia Mneki, ameiomba serikali ya Mama Samia machinga waweze pia kutambulika, watengewe eneo ambalo litaweza pia wao kuwatambulisha kwamba hili ni eneo la wamachinga. Lakini pia mtazamaji wa M24 Online Media, miradi ambayo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameitembelea ikiwemo amezindua huduma ya macho ambayo inapatikana Bugando, lakini pia ametembelea stendi ya Nyegezi ambayo imefikia asilimia kadha, lakini pia amesema katika stendi hiyo wafanyabiashara waliokuwepo tokea mwanzo wapewe kipaumbele pindi stendi hiyo itakapokamilika, lakini pia taasisi za serikali nazo ziweze kupata nafasi ili ziendelee kutoa huduma kwa wananchi ambao wanazunguka eneo hilo. Lakini pia mtazamaji wa M24 Online Media, Waziri Mkuu ametembelea ujenzi wa reli ya SGR. Mtazamaji wa M24 Online Media, Waziri Mkuu pia alitembelea daraja la Magufuli Kigongo Busisi, lakini pia ameenda Ukerewe amekagua mradi wa shule, lakini pia na kituo cha afya, na akaja kumalizia hapa Mwanza Kusini kwa ajili ya ukaguzi wa mradi wa maendeleo ambao ni meli ya MV Mwanza hapa kazi tu. Mtazamaji wa M24 Online Media, kikubwa tuendelee kuisapoti serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu miradi yote ambayo iliachwa na hayati John Pombe Magufuli inaendelea vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanawake tunaweza, lakini pia Waziri Mkuu hajatusahau waandishi wa habari, pia amesema kwamba tunafanya kazi yetu kwa weledi na kikubwa tuendelee kuhabarisha umma nini ambacho kinaendelea katika miradi ya serikali, lakini pia kuendelea kuhabarisha umma taarifa mbalimbali ambazo ni za kimaendeleo. Mimi naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.